Zimepita siku chache kidogo tangu siku ambayo tulipostiwa video kadhaa ambazo zilikuwa zikionyesha chumba cha Paula, japo zilikuwa zimepostiwa kwa upande wa nje na zikijaribu pia kuonyesha ile decoration ambayo ameifanya chumbani kwake, na baadhi ya watu pia wakashangazwa kwamba kwa nini Paula ameyafanya yote haya kwenye chumba chake. Baadhi ya sababu chache ambazo zilitolewa pia ni kuhusiana na namna ambavyo amekuwa mtu ambaye anapenda sana kwenda club, na club kuna baadhi ya decoration ambazo watu ambao mmewahi pata nafasi ya kwenda huko mmekuwa mkikutana nazo. Ukizingatia pia kwa umri ambao yuko nao Paula, nafikiri zilikuwa tayari kama zimemwathiri hivi kisaikolojia, so alikuwa ana enjoy namna ambavyo zile ride ukienda club zinakuwa zinafanya pale ndani, so akatamani kuona hiyo kitu inapatikana pia akiwa nyumbani kwao ama chumbani kwake zaidi ambako ndiko imeweza kufanywa hiyo decoration. Sasa ni chumba ambacho watu wengi pia walikuwa wanatamani kukiona kwa ndani, yani ukileta ile muonekano wa ndani kinaonekanaje na vitu kama hivyo hapo. Kwa bahati nzuri pia wakati Hot Chamber tulikuahidi tutakuja kukuonyesha undani zaidi wa chumba hiko cha Paula, ye mwenyewe pia ameweza kufanya hivyo. Kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye familia ya Kajala pamoja na Paula, kwa sababu nakumbuka juzi kati hapa uliweza kuonyeshwa maajabu mengine kwenye nyumba ya Kajala ambayo yalimshangaza pia Paula baada ya Kajala Masanja kuweka skrini kubwa tu kama inchi 75 hivi maeneo ya toilet, kitu ambacho kiukweli kinashangaza watu wengi sana kwamba Kajala, why, kwa nini umeweka inchi 75 chooni? Unataka kutuambia nini? Kila mtu aliweza kuzungumza na kwake, nafikiri tunakumbuka vizuri. Sasa Paula alichokifanya leo ameweza kushare na sisi muonekano wa ndani ya chumba chake hiki ambacho pia kinatajwa kwamba ni moja kati ya vile vyumba ambavyo ametumia pesa nyingi sana kuvidecorate ili viwe kwenye muonekano mzuri. Yaani ni vyumba vichache vya gharama ambavyo unaweza kukutana navyo kibongobongo hapa nyumbani kwetu Bongo Tanzania. Juzi kati nakumbuka Jacqueline Wolper pia aliweza kushare na sisi chumba ambacho analala mwanae, ambacho alitujuza kwamba ametumia takriban shilingi milioni 10 za Kitanzania kwa ajili ya kukifanyia decoration na muonekano wote wa chumba hicho ambapo kilikuwa kinaonekana. In short ni kwamba watu maarufu wamekuwa wakispend pesa nyingi sana pia katika kuharakisha, katika kuhakikisha kumradhi, vyumba hivi vinakuwa na mionekano mizuri, lakini pia wataalamu wa mambo wanasema hakuna kitu kizuri pia kama kufanya muonekano mzuri na mkali na wa kipekee katika chumba chako au sehemu ambayo wewe unakuwa unalala. Inaweza kukutia moyo na kukupa nguvu pia ya kukufanya umiss na utamani mara kadhaa kuwepo nyumbani kwako, kulala nyumbani kwako, kulala pia chumbani kwako, kwa sababu kuna namna inafikiaga time unakuta unawishi hivi ulale kwa best yako kuliko nyumbani kwako, lakini kama utajali zaidi chumba chako cha kulala, huende ikawa sababu kubwa pia kwa kufanya wewe kulala nyumbani. So hiki hapa ni chumba cha Paula ambacho kinatajwa pia kutumia pesa nyingi kwa ajili ya kukifanya kiwe na muonekano mzuri, kwa ajili ya kufanya pia kiwe kinavutia kwa aina ya pekee yake. Maswali najua yatakuwa mengi kwa upande wako kiuliza pia why, kwa nini unafanya hivi bwana? Wanasema duniani bwana, kuna kila mtu ana kitu ambacho anakipenda na kuna starehe tumetofautiana, kuna aina ya starehe tumetofautiana vile ambavyo wewe unakuwa unatamani pia kukifanya. Lakini pia wakati na kujuza kupitia undani wa chumba hiki cha Paula, Jacqueline Wolper mwenyewe, mama ambaye alihusika pia kutuonyesha chumba cha gharama ambacho mwanae analala, alitujuza pia kwamba anawashauri wanawake ama mtu yoyote ambaye unawish kujenga, yani bado umepanga lakini unakuta kwenye nyumba yako ambayo umepanga una baadhi ya vitu vya ndani, kwa mfano una sofa set, una makabati na vitu vingine kibao ambavyo ni vya gharama kubwa sana, pesa ambayo huenda ungeitumia pia hata kujenga nyumba nyingine. Yani mtu unakuta ndani ana vitu ambavyo ukipiga hesabu unapata takriban mpaka milioni 50, 45, viasi ambavyo Jacqueline Wolper mwenyewe alitujuza kwamba kwenye maisha yake aliishi hayo maisha, lakini baadaye aligundua hiyo pesa ya vitu vyote ambavyo ameweka kwenye nyumba yake, kama angejaribu kuitumia vizuri, takriban milioni 55 ingetumika kusimamisha nyumba yake nzima na angekuwa anaishi nyumbani kwake kuliko hayo maisha ambayo alikuwa ameyataka yeye kuyafanya. Sasa Paula bwana ameendelea kuenjoy kihivyo. Wako watu wanasema eti Pesa za Makonde ndo zinamalizika kwa staili hii, lakini pia nikujuze tu kwamba mpaka leo ziko story kwamba Paula pamoja na Vanny Boy Chui bado wako penzini, kwa maana hii jamaa bado anaupiga mwingi kwenye suala zima la matumizi, licha ya yeye kurudiana na beautiful baby anaitwa Paula. Asante sana kwa kuitazama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba na sign out mida hii hapa, mpaka baadaye nitakuwa nimerudi, tuendelee kupiga story pamoja.